Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF imekutana kwa zaidi ya dakika 120 kupitia shauri la mchezaji Feisal Salum Feitoto na Dar es Salaam Young Africa linalohusiana na mkataba baina ya pande zote mbili leo Machi 2 mwaka 2023. Fatuma Karume aliongozana na Feitoto katika mchakato huo amesema kikao kimeisha na tumewaachia watafakari upya. Mimi nimemwakilisha tu Feisal Salum Feitoto, lakini kijana ana haki ya kuamua kama anataka kurudi au vinginevyo. Tunasubiri maamuzi ya kamati hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wa shirikisho la soka Tanzania TFF imekutana kwa zaidi ya dakika 120 kupitia shauri la mchezaji Feisal Salum Feitoto na Dar es Salaam Yanga Africa linalohusiana na mkataba baina ya pande zote hizo mbili leo Machi 2 mwaka 2023. Na taarifa kutoka huko jijini Mbeya, Ibrahim Edison mwenye umri wa miaka 12 aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Lioto amekutwa amejinyonga kwa kutumia kamba ya katani ya chumbani kwake. Kamanda wa polisi mkoa ACP Benjamin Kuzuga amesema uchunguzi unaendelea, japo uchunguzi wa awali umebaini alifanya maamuzi hayo kwa hasira zilizokutana na kukaripiwa na wazazi wake pamoja na walimu. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya. Hatimaye Ibrahim Edison mwenye umri wa miaka 12 aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Lioto amekutwa amejinyonga kwa kutumia kamba ya katani chumbani kwake. Na hatimaye walimu 78 wadaiwa kugushi vyeti vya ndoa ili wapate bima ya afya. Kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Utumishi wa Walimu TSC, walimu hao wametuhumiwa kugushi nyaraka mbalimbali wategemezi pamoja na matumizi mabaya ya kadi za bima ya afya. Uchunguzi wa awali umebaini waligushi nyaraka vikiwemo vyeti vya kuzaliwa na ndoa kwa lengo la kuthibitisha uhusiano wao na wahusika ili waweze kusajiliwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF na kupata huduma hiyo. Mkurugenzi mkuu wa NHIF Bernard Konga amesema mfuko umeshachukua hatua ikiwemo kuwafungulia kesi, kufunga matumizi ya kadi na kuwataka warejeshe fedha zilizotumiwa kwenye huduma za wategemezi wasio wa halali. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Utumishi wa Walimu TSC, walimu hao wametuhumiwa kugushi nyaraka mbalimbali za wategemezi pamoja na matumizi mabaya ya kadi za bima ya afya. Na taarifa kutoka huko nchini Uganda, hatimaye Chameleone yaomba radhi kwa kumbusu kaka yake jukwani. Mwanamuziki Jose Chameleone ameomba radhi mashabiki wake baada ya kumbusu kaka yake Weasel jukwani wakati wa tamasha la Gwanga Muje jijini Kampala. Mnamo Februari 24 ndugu hao walikuwa jukwani wakitumbuiza wakati Chameleone alipoelekea kwa Weasel na kumbusu mdomoni, kitendo ambacho kimelaaniwa vikali, hali inayosababisha Hitmaker huyo wa Tubonge kuomba radhi hadharani. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye Jose Chameleone aomba radhi kwa kumbusu kaka yake jukwani. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.